Je, binti kijana, wajua maana ya kuwa Mkristo? Wayajua maisha aliyoyaishi Kristo? Ukisoma Mathayo, Marko, Luka, Yohana, vile vitabu ambavyo vimeeleza maisha ya Yesu, uyasome yale, niyasome yale. Ukishayasoma, nikishayasoma, ujitafakari, nijitafakari. Je, kwenye haya maandiko maisha aliyoishi Kristo, mimi ninaishimo humo? Unakuja kukuta leo hii mimi najiita ni Mkristo, lakini bado nina mambo mengi machafu. Najiita Mkristo, lakini bado ni mzinzi. Ukisoma zile Injili, mfano Mathayo, ukisoma Injili Mathayo, mimi sijaona mahala popote palipoandikwa kwamba Yesu alikuwa mzinzi, Yesu alikuwa mdangaji, Yesu alikuwa mwizi, Yesu alikuwa na tabia nyingi mbovu. Sijaona. Ila mimi nimeona maisha aliyoyaishi yalikuwa ni maisha yenye huruma, yenye kutendea watu mazuri, yenye kuhangaika kuwafanyia wengine vizuri. Nazidi kujiuliza kwenye kichwa changu kwamba je, tunapozidi kusema kwamba sisi ni Wakristo, mimi ni Mkristo, lakini bado nina tabia nyingi mbovu. Ninakuwa ni Mkristo wa staili gani? Yaani nakuwa na Ukristo wa kwangu au nakuwa na Kristo ambao ni wa staili gani? Mungu ni mema, shetani ni mabaya. Ukristo ni tabia njema. Ukristo ni tabia njema. Hapa Yesu alihurumia watu. Pamoja na kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba mimi muda wote nauawa, lakini bado alihurumia watu. Unakuja kukuta mimi, wewe mtu wa Mungu ambaye ni binti kijana, huna muda hata wa kumhurumia mwingine. Unajua kabisa kwamba yule pale ni mume wa mtu, na unajiapiza kabisa kwamba mimi yule lazima nitoke naye, lazima nimharibie yule. Unajua kabisa yani kwamba yule pale ni mume wa mtu. Upo kanisani, umeweka tu kama kimtu fulani ambacho kinaishi kama kwenye baa, umekaa tu kama kwa mitego mitego kwamba mimi yule kaka lazima nimnasi. Kwa sababu gani? Akili yako inakwambia kwamba nikifanya hivi nitajisikia mimi ndo mzuri. Hapana, Kristo hakuwa na maisha sahihi. Ukristo ni tabia njema. Ukristo ni maisha mema. Ukristo ni kuonea wengine huruma. Ukristo ni kuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Ukristo sio kuwa wewe sababu ya kukwaza wengine. Yaani ulishajiapiza, umejiwenga, upo kanisani, ni binti kijana, ulishajiwenga kuwa ni mbaya wa moyo tu. Kila siku kanisani unaenda unalia na machozi, unafanya kila kitu, akili yako inakwambia ukifanya hivi ni sawa. Mimi sijakataa. Mimi ni mliaji machozi mzuri. Hata Facebook wengi wananiambia kwamba wewe kwa nini utoaje hata clip hata za kucheka, muda wote unalialia. Ni mtu nayelia. Nikihangaika na Zaburi ya 51:1. Mungu ni rehemu. Sawa sawa na wingi wa fadhili zako, uyafute makosa yangu. Ni kitu ambacho nahangaika nacho, lakini nahangaika na hicho, lakini nikitafuta zaidi kuishi tabia alizoishi nazo Kristo. Ukristo ni tabia njema. Ukristo sio kusema tu kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka, wewe hujui tu mimi nimeokoka. Mimi amna. Yaani Ukristo ni maisha yako mema. Utanitambuaje mimi? Utanitambuaje kama mimi hapa pengine nimeokoka? Utanitambua kwa staili gani? Utanitambua kwa maisha yangu na matendo yangu. Leo hii unakuta saa hizi ni ngumu kumtofautisha binti aliyeokoka na binti ambaye hajaokoka. Ni kwa sababu gani? Unakuta kwanza hatutofautiani, yani kama hawa mabinti wa huko kwingine wana wapenzi watano, ana mpenzi mmoja, ana boyfriend kanisani, as the same. Unakuta kutofautisha binti aliyeokoka na ambaye hajaokoka tunashindwa, watu wanashindwa kwa sababu binti ambaye hajaokoka na wapenzi 15, binti uliye kanisani una wapenzi 15. Na yani kanisani umekaa kimitego tu kwamba yule pale nikachunepo yule, nikafanyeje yule. Je, leo hii kutakuwa yani tutatambulikana kwa maisha gani? Kwa namna gani? Mimi nakwambia kwamba Ukristo sio maneno, yani kwamba pengine ukasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Ukristo sio maneno, Ukristo ni tabia, maisha yako za utakavyokuwa unaishi, utakavyokuwa namna ambayo unaishi katika jamii, namna ambavyo utakuwa unaishi kanisani, mahala popote. Huo ndio Kristo. Sio Kristo wale ambao kusema ndio hivyo hivyo Mungu ananijua. Kwanza wewe unasema tu hujui mimi moyoni nikoje. Amna. Yaani leo hii hata tupasue moyo wangu huu, huwezi kumkuta Yesu, kumkuta Mungu humu, huwezi kumkuta. Ila zaidi kitu ambacho kitakuwa kinanitambulisha ni maisha yangu, namna yangu ya kuishi, kuishi zile tabia alizokuwa nazo Kristo.
Mimi leo hii nafikiri sana kwamba Mungu naomba unisaidie, pamoja na kwamba nina hatua ndogo, lakini kile tu kitendo cha kunisaidia leo unakuta ufahamu kwa kipande umetulia, sio ufahamu ambao unakuta unahangaika sana, basi una mapambano kwamba kuna kijana umemweka kichwani unatembea naye unahangaika, hamna. Yaani mimi hata mdogo wangu mara nyingi huwa ananicheka kwamba wewe unajifanya na mambo mengi. Ndio, na mambo najifanya na mambo mengi, ila sio mambo ya kujifanya ambayo nafikiria vijana. No, ni mtu ambaye unakuta vingi sifanyi kwa ubora ambao anaye anatamani ningefanya, lakini unakuta ni kitu ambacho nahangaika kwamba nifanye nini ili mwingine akuamke kwenye huu upumbavu ambao mimi niliuishi, nifanye nini ili mwingine nimtoe huku. Ndio vitu ninavyohangaika navyo. Kwa unakuja kukuta kwa kipande ambacho Mungu leo hii amenisaidia nakuwa naelewa. Lakini pia mfano halisi kwenye maisha haya ambao nimeuona wa Sifa, shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune, ni binti ambaye ameishi kwa kujipambanua, kwa kupambanua na kuhangaikia kuishi maisha ambayo ilitakiwa binti ambaye najiita nimeokoka au binti ambaye najiita ni Mkristo niyaishi. Amepambana, ni maisha yasiyo na ukakasi, ni maisha yaliyonyoka, ni namna nyingi ambazo wengine tunasema Mungu naomba unisaidie, hata nikiondoka kama shujaa Sifa Bonaventure Bujune alivyoondoka, basi nitakuwa nina heri sana. Amen.